Hebu fikiria mambo yanayofanyika sasa hivi. Kuna mauaji mengi makubwa na ya ajabu. Na juzi tumesikia kuna padre wetu mmoja amekatwakatwa mapanga, sijui ni mapanga au visu, alafu mwili wake ukakutwa kwenye gunia. Lakini sio muda mrefu mwingine amewekwa kwenye kisima. Ni mazingira ambayo yanaonyesha jamii ina uthubutu, haioni aibu wala haiogopi. Ni jamii iliyojengwa katika ubinafsi, haithamini maisha. Na vitu hivyo bahati mbaya havifundishwi hata katika mashule. Sielewi. Unaweza mtu akafundishwa physics tu, lakini aelezwe ni namna gani maisha yalivyo na thamani na anapaswa kuyaheshimu. Unaweza ukafundishwa biology, lakini pengine usigusiwe, usielezwe kwamba maisha yana thamani na ni kitu muhimu cha kuheshimu. Na ndiyo matokeo yake sasa watu wanaruhusiwa tu hata kutoa mimba. Wanaruhusiwa kutoa mimba na wanatoa jinsi wanavyopenda. Na mtu ukimwambia kwamba ni dhambi, hapo atakwambia kwamba wewe sasa unaingia katika dini. Tuzungumzie tu kama wanajamii, lakini tusizungumze kama wanadini. Mimi kunieleza kwamba kutoa mimba ni dhambi, utakuwa umeingilia dhamira yangu na uhuru wangu. Kama unataka kuzungumza jambo kama hilo, twende kanisani. Lakini hapa tulipo, mimi nilishawahi kumweleza binti mmoja jambo kama hilo, akaniambia, padri, hili tungeliongea tukiwa katika maeneo yenu kule parokiani, lakini sio hapa. Hapa niache, ni mahali ambapo na mimi naweza nikajidai kwamba niko huru, lakini tukifika kwako huko nitakusikiliza. Ndio jamii ya leo hiyo. Na matokeo yake sasa mauaji, mauaji, mauaji. Na tunataka kuiuliza serikali, utafikiri kwamba serikali ndio inatuma watu kwenda kuua. Lakini ni sisi wenyewe tunapaswa kujilea, tunapaswa kujilinda, tusiongozwe na ubinafsi mpaka tukakoswa utu. Tunafikia hatua ya kuua, tena kuua kinyama. Ulimwengu wa leo umefika mahali ni kwa sababu ya kushindwa na kuguswa na kushindwa kuguswa na Mungu. Tumekuwa huru hivyo tunaamua kuchagua hata jinsi. Si ndivyo hivyo? Mwanamke anaamua kuchagua awe mwanaume, mwanaume naye anachagua awe mwanamke. Mwingine anaweza akaamua kuchagua kuwa sio chochote.